Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo kwa upande wa nchi ya Tanzania tunawakilishwa na Simba Sports Club, huku tukienda kuitazama ile ratiba ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kwa upande mwingine tunakwenda kuwakilishwa na Yanga Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama unazikubali timu za Kitanzania kwa jinsi ambavyo zimeweza kupambana na kuipeperusha vizuri bendera ya Kitanzania, basi nenda eneo la kulike video hii ka like, alafu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaifuatilia klabu ya soka ya Simba ama Yanga Sports Club? Kama ni mwana Simba, comment mimi Simba kindakindaki. Kama ni mwana Yanga, comment mimi ni Yanga damdamu. Alafu tutakwenda kushuhudia ni timu gani ambayo imeongoza kwa kukomenti katika video hii, na ndipo tutakapojua nani ni baba kati ya Simba na Yanga Sports Club. Sasa kwa upande mwingine tumeweza kulishuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza tarehe rasmi ambapo watakwenda kuichezesha draw hii ya kutafuta hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na draw itakwenda kuchezeshwa siku ya Jumatano, yaani tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2022, na draw inatarajiwa kufanyika huko katika jiji la Cairo nchini Misri, ambapo ndipo kunayo makao makuu ya shirikisho hili yani CAF. Na kwa upande mwingine draw itafanyika saa 8 mchana kwa saa za Kitanzania. Sasa ngoja tukazitazame timu ambazo zimeweza kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, na Yanga huenda akakutana na timu tatu kati ya hizi hapa. Basi timu ambazo zimefuzu group stage ya kombe la shirikisho kuna Al Akhdar Soccer Club kutokea Libya, kuna AS FAR Rabat Club kutokea Morocco, kuna Mali kutokea kuna AS Real de Bamako kutokea Mali, kuna ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast, kuna Asco Dekara kutokea Togo, kuna DC Motema Pembe kutokea DR Congo, kuna Diables Noir kutokea Congo, kuna FC Lupopo kutokea DR Congo, kuna Future kutokea Misri, kuna Marumo Gallants kutokea South Africa, kuna Pyramids kutokea Egypt yani Misri, kuna River United kutokea Nigeria, kuna TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo, kuna US Monastir kutokea Tunisia, UFC Alger kutokea Algeria na Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania. Hizo ndizo timu ambazo zimeweza kufuzu group stage kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Yanga ana uwezo wa kukutana na timu tatu zozote kati ya hizi. Lakini kwa upande mwingine ifahamike kwa mujibu wa timu ambazo zimeweza kufuzu klabu bingwa Afrika ambazo Simba mmoja wapo atakwenda kupangiwa naye ni kama ifuatavyo. Ifahamike klabu bingwa tunajua ni miongoni mwa mashindano ambayo yanafanya poa sana barani Afrika. Kuna timu ambayo imeweza kufuzu ya kwanza ni Al Ahly kutokea Misri, Al Hilal kutokea Sudani, Al Merrikh kutokea Sudani, Atletico Petro kutokea Angola, Coton Sport kutokea Kameruni, CR Belouizdad kutokea Algeria, Esperance kutokea Tunisia, Horoya kutokea Guinea, JS Kabylie kutokea Algeria, Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, Raja Casablanca kutokea Morocco, Simba Sports wenyewe kutoka Tanzania, Vipers kutokea nchini Uganda, Wydad Casablanca kutokea Morocco, Zamalek kutokea Egypt na AS Vita Club kutokea DR Congo. Hizo ndizo timu ambazo zimeweza kufanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa. Tayari hatua ya makundi poti zimeshapangwa, yani zile poti ambazo kila poti itatoa timu moja moja na kwenda kuunda makundi, kwa sababu makundi yatakuwa manne. Katika poti namba 1 kuna Al Ahly, Wydad Casablanca, Esperance na Raja Casablanca. Poti namba 2 kuna Mamelodi, Zamalek, Horoya, Petro de Luanda. Poti namba 3 kuna Simba, CR Belouizdad, JS Kabylie na Al Hilal. Lakini poti namba 4 kuna Coton Sports, El Merreikh, Vipers na Vita Club. Kwa hiyo hizo ndizo poti ambapo Simba yeye yuko katika poti namba 3. Kwa hiyo Simba atakutana na opponent ama mpinzani kutokea poti namba 2 mmoja, poti namba 1 mmoja na poti namba 4 mmoja. Sasa kama ni mdau wa Simba, hebu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unatamani kuiona Simba ikipangwa kundi gani katika poti hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.